Hii ni sehemu ya 18 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii na nyinginezo nyingi unaweza kuzipata kupitia application yetu nzuri ya Simulizi Mix. Kama bado hujaipakua, ingia Play Store kisha download application ya Simulizi Mix. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 17, tulisha pale ambapo Mama G pamoja na Mzee Kambangwa walikuwa kitandani kwa ajili ya mchezo, lakini ghafla Mama G akamzuia Mzee Kambangwa. Je, nini kitaendelea? Cha kufanya karibu sana katika sehemu hii ya 18. Mzee Kambangwa akiwa haelewi ni kipi kimempata mama yule, akashtukia amegeuzwa na kuwekwa chini, kisha Mama G akiwa juu. Mama G akajitoa katika mwili wa mzee yule na kusimama, akajisawazisha gauni lake kwa kulivutia chini baada ya kuvutwa juu kipindi purukushani za kimahaba zikiendelea. Mama G akatabasamu huku akijigeuza kuelekea mlango ulipokuwa. Mzee Kambangwa akabaki amedua asijue ni lipi lililokusudiwa na mama yule, ilhali mwili wake ulishapata joto. Mama G kwa pozi za kimahaba akaufungua ule mlango uliokuwa umewacha wazi kipindi wanaingia. Aliufungua ule mlango. Funguo za hapa ziko wapi? Aliuliza Mama G mara baada ya kutoiona funguo mlangoni pale. Achana nayo, hakuna atakayeingia bila ridhaa yangu. Mzee Kambangwa alizungumza huku akinyanyua pale kitandani na kuzianza hatua kumfuata Mama G alipokuwa. Usio na wasiwasi, uwanja ni wetu tu, hakuna kutubugudhi, alizungumza Mzee Kambangwa huku akiwa na mrambaramba masikioni Mama G. Hapana, tufunge kwanza mlango, mimi sijazoea kabisa kufanya mlango ukiwa wazi. Mama G alizungumza huku akiwa anamzuia Mzee Kambangwa kuchezea mwili wake. We nawe muoga muoga, sijui hata unaogopa nini? Mzee Kambangwa alizungumza huku akiwa anazipiga hatua kuelekea drawer ya kabati iliyomo chumbani mle. Mama G akaweka umakini kuangalia sehemu ile aliyokuwa anaelekea Mzee Kambangwa. Alimshuhudia mzee yule akitoa funguo mithili ya mtu aliyekuwa ameficha pesa, maana alikuwa anatoa ufunguo kwa uangalifu wa kutosha. Mama G aligundua lile, kwa hivyo alikuwa amenakiri kitu katika ubongo wake. Muda ule ule Mzee Kambangwa akarejea mlangoni alipokuwa Mama G akiwa na ufunguo mmoja mkononi. Akaupachika mlangoni huku kwa utulivu akiendelea kummimina mabusu Mama G. Akazungusha ufunguo na kisha kuufunga ule mlango. Mama G aliuangalia ule ufunguo kwa umakini sana, lakini aliupotezea mara baada ya kuona ni ufunguo wa kufungia milango ya kitasa. Ulikuwa ni tofauti na ufunguo wa mlango ule uliokuwa amekusudia. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima aendelee kumrubuni ule mzee huku akichunguza ufunguo ule aliokuwa anautaka ulikuwa wapi. Ilibidi aendelee kumrubuni kwa penzi mzee yule mpaka upate ufunguo ule. Mzee Kambangwa akambeba Mama G na kwenda kumtoa kitandani. Bila kuchelewa, alianzisha michezo yake kadhaa ya kimahaba, na kwa kuwa alikuwa ni mzoefu kwenye miili ya wanawake wengi, kwa hivyo pasipo kupoteza muda akafanikiwa kuzipata sehemu muhimu za Mama G. Zilikuwa ni sehemu ambazo zilimsafirisha Mama G na kumpeleka dunia nyingine kabisa. Ilikuwa ni dunia ya kimahaba. Muda mfupi baadaye wakawa tayari washazama katika mchezo wa kuvunja amri kuu ya sita. Mama G hakujali tena kwamba alikuwa ni mke wa mtu. Alichokiona wakati ule ilikuwa ni kutoa tu penzi lake ili afanikishe kuipata funguo ile ya kuokoa maisha ya binti yake. Mzee Kambangwa naye upande wake hakujali kuivunja amri ile tena. Hakujali kwa sababu michezo ile haikuwa migeni kabisa katika maisha yake. Haikuwa migeni kabisa michezo ile. Wake za watu na wanawake wote waliopevuka, basi yeye walikuwa halali yake. Kwa hivyo kukutana na Mama G ilikuwa ni kama mwendelezo tu wa matendo yake. Safari yao ile ikawakwamisha kwa usingizi mzito kwa wote wawili. Usingizi wao ulikuja kukatishwa na sauti ya Gaspar aliyekuwa akilia. Kilio cha Gaspar kilikuwa ni pale baada ya kuamka na kujikuta akiwa mwenyewe chumbani mle. Hakuna alichoamua zaidi ya kulia kwa sababu alijua ameshaachwa. Alitoka mle chumbani akiwa analia huku akielekea sebuleni, lakini hakumuona mama yake, ndipo kilio kilizidi zaidi. Kilio kile kiliwashtua Mama G pamoja na Mzee Kambangwa aliyokuwa amelala watupu baada ya shughuli nzito ya muda ule. Mama G alijiinua kitandani kwa upesi na Na kisha kaziendea nguo zake na kuzivaa kwa haraka. Akatoka chumbani mle na kisha kuelekea sebuleni alipomkuta mwanaye akilia huku machozi yakiwa yamejaa kwenye uso wake. Alimkuta mwanaye analia. Oh, basi babangwe, basi baba. Mama G alizungumza huku akiwa anamnyanyua mwanaye na kumbeba. Gaspar akanyamaza. Ilikuwa ni baada ya kumuona mama yake. Mzee Kambangwa naye akafika akiwa amejifunika taulo na kisha akamkumbatia Mama G kwa nyuma. Vipi analia nini? Mzee Kambangwa akahoji, kinywa chake kikiwa katika masikio ya Mama G. Atakuwa alivyoamka kanikosa, ndio maana analia. Mama G akajibu kwa akiwa na tabasamu. Mzee Kambangwa akatoka katika mwili wa Mama G na muda ule ule wakaanza safari kurudi tena chumbani kwa Mzee Kambangwa. Waliingia chumbani. Wakarudi tena chumbani kwa Mzee Kambangwa akiwa na Mungwa. Mama G akajiweka kitandani akiwa akamkumbatia mwanae. Mzee Kambangwa akamsogelea. Akaketi sambamba na alipoketi Mama G. Alikaa karibu kabisa na Mama G Mzee Kambangwa. Sasa mama mtu, alizungumza kwa akiwa anamwachia nafasi Mama G aweze kumsikiliza. Mama G akamgeuzia macho yake na kisha kumsikiliza. Mimi natoka mara moja sasa hivi saa 9. Saa 10 kuna mtu wa biashara anahitaji kuonana naye. Mzee Kambangwa alizungumza huku akiwa anaitazama saa iliyokuwa ukutani mwa chumba kile ikionyesha ni saa 9:20 mchana. He, kumbe saa 9 sasa hivi. Mama G alizungumza kwa mshangao baada ya kutajiwa muda ule. Ya mpenzi, ni saa 9. Sasa ngoja nikaoge niweze kujiandaa. Mzee Kambangwa akazungumza huku akiwa anamwachia busu kavu la shavuni Mama G. Akajinyanyua kitandani na kisha kuelekea bafuni. Unataka kula chakula gani mpenzi? Mzee Kambangwa akamtupia swali Mama G kabla hajanyenyekea kule bafuni. Chakula chochote tu, Mama G alijibu vile. Sema tu chochote utakachokipenda. Kwani kuna mpishi? Hapana, kuna mpishi. Unachotaka nitamwagiza kijana alete kutoka hotelini. Basi mwambie alete wale kuku. Baada ya maelezo yale, Mzee Kambangwa akachukua simu yake na kuzitafuta namba za Juma. Akazipiga na kisha kumpatia maelezo ya chakula mara baada ya kupokea simu yake. Akakata simu. Akazipiga hatua na kisha kuelekea mlango wa bafu lililopo chumbani mle. Akaingia na muda mfupi baadaye maji yakasikika, ishara ya kuwa alishaanza kuoga. Kwa kasi Mama G akamwacha mwanaye pale kitandani. Akaiendea draw ile aliyokuwa amemuona Mzee Kambangwa akifungua kutoa funguo ya mlangoni, lakini pia huku macho yake yakiwa makini na mlango wa kuingilia bafuni, akaifungua draw ile kwa uangalifu zaidi. Alifungua draw ile kwa lengo la kutafuta ufunguo, akafanikiwa kuifungua yote. Akaangaza macho yake katika draw ile, alikutana na funguo nyingi, lakini zote zilionekana kuwa ni za kitasa. Akajaribu kupekua kwa uangalifu, lakini jibu lilikuwa ni lile lile la awali. Funguo zote zilikuwa ni za kitasa na sio za kufuli. Hakuamini kama kweli amekosa kuiona funguo iliyosababisha atoe penzi lake. Alijisikia kulia. Ni wazi aliona anaelekea kumpoteza binti yake. Machozi bila kuruhusiwa yakawa yanamiminika kwenye macho yake na kudondoka kwenye draw ile iliyokuwa na ufunguo. Akaamua kuifunga draw ile na kisha kujitupa kitandani. Alikaa kitandani, lakini akiwa na tafakari ni kipi afanye, mara kashtushwa na vishindo vya Mzee Kambangwa baada ya kumfikia kutoka bafuni. Mama G akafuta machozi yake ili asigundulike kama alikuwa analia. Mzee Kambangwa akashtuliwa na hali ile na kwa haraka aligundua kuna tatizo. Akamhoji huku akiwa na keti karibu yake. Vipi bibi, kuna shida? Hapana, sijui ni kidudu, sijui ni kinini kimeniingia machoni. Mama G alizungumza akiwa anafikicha macho yake. Yo, pole sana. Hebu fumbua macho nikupulize. Mzee Kambangwa alizungumza huku akiwa anashika jicho lake ambalo lilidaiwa kuingiliwa na kidudu. Akaanza kulipuliza jicho lile. Vipi tayari? Akahoji baada ya kulipuliza jicho lile. Mama G akatikisa kichwa kimapozi kuashiria tayari, na kisha Mzee Kambangwa akamwachia. Akasimama na kisha kuiendea suruali aliyokuwa ameivua asubuhi. Mama G akamfuata pale ambapo Mzee Kambangwa alipokuwa. Na huwezi kuvaa suruali hii mpenzi, vaa nyingine bwana. Hii ulivaa asubuhi, niachie hii nitaisafisha. Mama G alizungumza huku akiwa anamzuia Mzee Kambangwa asivae suruali ile kwa kumpokoja na kumkumbatia. Hapana, nipe nivae mpenzi, naipenda sana hii suruali. Mzee Kambangwa alizungumza huku akimtoa Mama G kwenye mwili wake. Hapana bwana, huwezi vaa hii, Mama G akaendelea kusimamia wazo lake huku akiwa anakwepesha suruali ile kwa Mzee Kambangwa. Mzee Kambangwa akabadilika, sura ikajikunja na kwa ukali akainyang'anya suruali ile. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 18 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 19 ndani ya Nyumba ya Wafu.